Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma na amani kiongozi wa watu wote Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, ambaye alichukua nafasi baada ya kutoka mtume mwenzie aliyetumwa kwa wana wa Israeli ambaye ni Bwana Yesu. Basi kijiti akakichukua Mtume Muhammadi ambaye alikuja kuwasifu kwa uzuri wao akina Yesu, Musa, Daudi, Ibrahimu na mitume wengine. Na yeye akatuambia tufate mwongozo wake na tufuate miongozo iliyokuwa sahihi kutoka kwa manabii ambayo yeye binafsi hakuikataa, kama anavyosema katika Qur'ani sura ya 2 aya nambari 286. Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia na Waislamu wameambiwa wamwamini Mwenyezi Mungu, wawaamini malaika, waviamini vitabu Taurati, Zaburi na Injili na Qur'ani, na wawaamini manabii kama niliyotangulia kuwataja akina Yakobo, Nuhu na wengine. Ndugu zangu, siku ya leo mimi nitanukuu vitabu vilivyopita juu ya ibada. Kama tunavyofahamu, kuna baadhi ya watu ambao ni Wakristo na wamebeba Biblia na wanaamini hiyo Biblia ni kitabu cha Mungu, na wanajinasibu kwamba wao wanafanya ibada ya kumwabudu Mungu, na wanaamini ibada yao iko sawa sawa, na ibada yao wanayoifanya kama mimi nilivyofanya mfano, nimekaa kwenye kiti na nimeweka meza mbele yangu, kama vile mwalimu shuleni kakaa kwenye kiti kaweka meza, kama mwanafunzi shuleni kakaa kwenye kiti kaweka deski. Kwa hiyo na Mkristo pale kwenye ibada, yani ni sawasawa na mtu ofisini vile, kama mbunge yuko ofisini, au kama vile mtendaji yuko kwenye kituo cha kutendea kazi, au kama vile mwanafunzi wa shule kakaa kwenye kiti safi burudani na meza iko mbele, ndo anaabudu hapo. Haleluya, niko kwenye ibada, Mungu ataniingiza peponi, yani hivi tu. Lakini hoja ya msingi inakuja. Biblia, nataka mimi niitumie Biblia tu, labda mwalimu atakayekuja yeye ndo atafute Qur'ani, atafute hadithi. Mimi natumia Biblia peke yake, mwanzo wa mada mpaka mwisho wa mada. Ipi ibada iliyofundishwa kati ya kukaa kwenye kiti na meza au kusujudu, yaani kuweka kichwa chini ya ardhi, kumsujudia Mungu chini ya ardhi? Ipi ibada sahihi? Sitosoma Qur'ani wala hadithi, labda mwalimu aje yeye, kwa sababu Qur'ani ilikuja baadaye, baada ya kutoka hiyo Biblia. Sasa yeye akiona huku ndo kashindwa, sasa nafanyaje? Ndo ataenda kutafuta kama Qur'ani kama hadithi, kazi kwake yeye. Biblia na kuita, nataka utueleze siku hii ya leo. Wakristo kila siku wanakaa kwenye viti na meza mbele, mara nyingine wanapiga piga magoti, wanasema napiga piga magoti. We Biblia unafundisha ibada gani? Mwanzo 24:26. Msomaji Sheikh Rwambo.
Naam.
Soma haraka haraka, yani hapo hakuna kulemba baba. Yani mkono uwe mwepesi.
Mwanzo 24:26.
Biblia hiyo.
Naam.
Inasema hivi, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam. Sawa.
24:26.
Usirefushe maneno, we funua, soma, twende haraka haraka.
Yule mtu akanena akamsujudu Bwana.
Yule mtu akanena akamsujudu Bwana. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Musa. Akamsujudu Bwana gani? Wakristo wanasema Yehova. Waarabu kwa lugha yao wanaitwa Allah. Waingereza wanasema Almighty God. Twende.
Naam, yule mtu akanena akamsujudu Bwana akasema, na atukuzwe Bwana Mungu.
Aha, kumbe ili umtukuze Mungu inabidi usujudu. Tutakuta mbele kusujudu ni nini. Mwanzo 24:48, andiko la pili. Ibada gani sahihi, kusujudu au kukaa kwenye kiti na meza au kupiga piga magoti?
Nikainama nikamsujudia Bwana.
Biblia hiyo inafundisha. Huyo ni mtu wa pili, na nimejipiga muda huu marufuku ya kusoma Qur'ani kwa mada hii. Yule mtu akamsujudia Bwana, akainama akamsujudia Mungu hivi. Mmeona eh? Kasujudu huyo, kainamisha kichwa wapi? Chini. Biblia nitasoma, Qur'ani wala sisomi leo. Andiko la tatu, Biblia. Wakristo wanakaa kwenye kiti, wanakaa na meza, wanapiga migoti, wanasema ndo wanafanya ibada. Musa unasemaje? Kutoka 4:31.
4:31 Kutoka
Ehe. Changamsha mkono wako mwalimu, sijaja kucheza.
inasema, watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajalia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu.
Safi. Ndio. Unaona, angalieni wana wa Israeli, hakuna Muhammad hapo wala Qur'ani haipo, wakainama vichwa wakasujudu hivi. Wanamsujudia nani? Mungu. Sasa wachungaji mkienda kuwauliza utasikia hujaelewa. Andiko hilo linamaanisha alikuwa anakunywa juisi ya miwa. Haleluya baba mchungaji, asante, nimeelewa. Bwana akubariki. Na tai yake na msalaba, anarudi nyumbani. Tunaiuliza tena Biblia andiko nambari 4 Kutoka 12:27. Ibada ni kukaa kwenye kiti na meza au kuinamisha kichwa kusujudu? Sisomi Qur'ani mimi leo. Twende. Labda mwalimu Chikawe na walimu wenzie ndo watakuja kusoma Qur'ani. Mimi aka muda huu mi Biblia tu. Sasa mtajua kama mtaikataa Biblia, tugeeni Biblia zenu tuondoke nazo kabisa hapa. Mtuwekee kwenye begi, begi langu hilo huko. Si zinafundisha kusujudu na nyinyi mnakaa kwenye benchi. Sasa mtugee kabisa hizo Biblia tuende nazo tukafundishane vizuri kusujudu, nyie na mabenchi yenu mkatafute vitabu vyenu. Twende wewe msomaji.
Kutoka 12
Acha kulemba msomaji tafadhali.
21 27 inasema hivi, nam, ndipo mtamwambia ni dhabihu ya Pasaka.
27. Ndipo mtamwambia Sawa. Unasikia dhabihu ya Pasaka hiyo. Sasa usijifanye uijui. Pasaka Musa alivuka bahari. Utasema Muhammad, lete Qurani tusome kwenye Qurani. Muhammad alikuwa na ndevu nyingi. Mimi sijasoma Qurani wala sijataja ndevu za Muhammad hapa. Biblia hapa ndo nasoma. Twende.
Ndipo mtamwambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri.
Safi. Usivute maneno mwalimu, soma haraka haraka.
Kwa kuwa alipita juu ya nyumba ya wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu.
Sawa. Sawa.
Hao watu wakainama vichwa na kusujudu.
Sasa utakuja kusujudu, kulala usingizi kwa tumbo, kusujudu sijui kukalia sijui kiupinde upinde. Biblia inasema wakainama vichwa wakasujudu. Kibibilia Biblia, kikutoka kutoka, kitorati torati, kiyehova Yehova. Waisraeli huko hakuna Qur'ani wakati huo wala Muhammad. Qur'ani utakuja kusoma wewe mwalimu, mi leo Biblia tu hapa. Tunaendelea. Je, Biblia ibada gani ya mzuri kwa Mungu iliyoamrishwa na Biblia? Kukaa kwenye benchi au kusujudu? Andiko nambari 5 ni Kutoka 24:1.
24.
Usivute spelling mwalimu tafadhali, twende na muda wangu.
Kisha Bwana akamwambia Musa.
Musa huyo ndo Musa. Oh, Musa kwa Kiingereza Moses. Sasa tutaje kwa Kiingereza. Mungu akamwambia Moses, Yehova akamwambia Moses.
Kweweni wewe na Haruni.
Wewe na mwenzio sio Haruni, sasa tunaita Haroni. Moses na Haroni.
Na Nadabu na Abihu.
Na Nadabu na Abihu.
Na watu 70.
Na watu wengine 70. Sasa hapa yani watu 70, twende.
Wazee wa Israeli.
Wazee wa Israeli sio wa China.
Mkamfikirie Bwana, mkasujudie kwa mbali.
Mukamsujudie Bwana. Hawa wanakwenda katika mlima wakati wanataka kwenda kuonana na Mungu, waliambiwa wakasujudu, sio wakakae kwenye kiti na meza. Sijui si tunapiga piga magoti, tunakaa kwenye meza na kiti. Ukisoma andiko hili waliambiwa wakamsujudie Bwana. Ukimuuliza mchungaji andiko hili vipi, utasikia oh, Muhammad alioa wake wengi. Hapa mimi simtaji Muhammad wala Qur'ani. Uje utaje wewe. Mimi nasoma Biblia tu. Usitake kuniingiza kwenye Qur'ani wala hadithi. Utajua wewe. Wao walisujudu, nyie mnavokaa kwenye mabenchi sijui mmeokota wapi ya ila itoba. Haya, twende tena Biblia. Tunakwenda 34:8 Kutoka. Nabii Musa, ulipokuwa unaabudu ulikuwa unakaa kwenye benchi au unasujudu?
Musa akafanya kalaka.
Nabii Musa, sema Moses, sema Moses wewe. Ongea Kiingereza kidogo. Sema Moses akafanya haraka. Sema Moses.
Haya, nitasoma kama ilivyoandikwa. Musa akafanya kalaka.
Haya basi mimi nitaongeza Moses akafanya kalaka, kizungu kidogo.
Akainamisha kichwa chake.
Of course akainamisha kichwa chake.
Hata nchi akasujudu.
Oh, mpaka kumbe nchi kule chini. Hapa mimi kuna benchi, nilikuwa na waigaiga wa Kristo kidogo katika uzushi wao walioongeza ongeza kanisani, lakini Musa sasa imeniumbua inasema mpaka nchi. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa alizini, akamsujudu Mungu. Sasa nyie na mabenchi yenu na Musa wenu, sijui Musa watandika, mimi sijui. Inawezekana ndo huyu huyu. Haya, tunaenda Biblia. Tunataka tujue ibada ni ipi. Andiko nambari 8, Kumbukumbu la Taurati 26:10. Changamsha mkono mwalimu.
Kumbukumbu la Taurati 26 mstari wa 10.
Sawa.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Safi.
26:10 Kumbukumbu la Taurati.
Mwalimu, twende. Twende haraka. Mwalimu, unanicheleweshea muda wangu bwana, tafadhali, tafadhali. Yaani mimi sijasoma Qur'ani wala hadithi za Mtume wala Muhammadi. Mimi niko kwenye karne hizo za Musa.
Naam, inasema na sasa tazama, nimeleta malumbuko ya mazao ya ardhi ulionipa.
Na sasa tazama, Sawa.
E Bwana. Kisha ukiweka chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako.
Sawa. Biblia inasema, inatoa amri, unatakiwa uende ukasujudu mbele ya Mungu. Hiyo mkapige pige magoti, hiyo iko kwa kina wachungaji tu. Ni hiyo mambo mengine mengine tu, wala sio ya Biblia. Lakini tunakuja tena Nabii Yoshua, ulipokuwa unafanya ibada wewe, ulikuwa unakaa kwenye kiti na meza unapiga piga magoti kama kina baba mchungaji, au ulikuwa unasujudu? 5:14 Yoshua.
5:14 kitabu cha Yoshua ndani ya Biblia.
Sasa
Naam, inasema
Twende haraka Yoshua. Torati, Waamuzi, Lutu, Samueli, Yoshua. Kitabu cha tatu tu hapo mbele.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa na amiri wa jeshi la Bwana.
Akasema, Amiri wa jeshi la Mungu, malaika huyo, sio binadamu, malaika akaja.
Yoshua akaporomoka kiuso uso hata nchi, naye akasujudu.
Kumbe kusujudu ni kuporomoka kiuso mpaka nchi. Sasa baba mchungaji anataka kuwatia watu wake ndimu, sijajua anapata faida shingapi.
Au sijui matokeo yake nini. Utasikia oh, andiko la kusujudu, unasoma Biblia kimwili, unatakiwa uisome kiroho. Ngoja sasa tusome kiroho. Funua Waamuzi tulisome kiroho sasa, ili tusije tukaonekana tunasoma kimwili, tunafundisha ibada ya kusujudu mpaka nchi sakafuni. Tunaanza sasa, tunamwangalia mbinguni roho. Haleluya, roho kashakuja. Soma Mwanzo, Waamuzi 7:15.
Waamuzi
7:15 tushasoma sasa, tunasoma kiroho. Ehe.
Inasema ikawa aliposikia habari ya ile ndoto,
Aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, Nasoma kiroho mtakatifu.
na kufasiriwa kwake, akasujudu.
Amesoma kimwili hilo andiko, tatizo. Kwa hiyo kiroho hapo inakusudia kunywa juisi ya miwa. Baba mchungaji atasikia tu, hiyo inamaanisha kunywa juisi ya miwa inasafisha tumbo. Kondoo nao walivyokuwa ndio utasikia asante baba mchungaji, wewe ndo kiboko ya Waislamu na kina Sheikh Mathayo, umewakomoa kweli kweli. Kumbe kusujudu kunywa juisi ya miwa. Tuimbe kwaya, baba nipeleke kule mbinguni. Wewe we. Hebu apige tena lingine. Lutu 2:10, Nabii Lutu anasujudu.
2:10 nini?
2:10 Lutu. Kitabu kinaitwa Lutu. Kutoka Lutu unakuja Samueli, afu unakuja Wafalme. Waamuzi, Lutu, Samueli. Kutoka Waamuzi unakuja Lutu. Jamani, mimi sijasoma Qur'ani hapa. Nyote ni mashahidi.
Lutu.
Na wala sijasoma hadithi za Mtume. Sasa mwalimu wenu atakayekuja atakuja kuambia kusujudu maana yake kulala kwa tumbo, mtajuana wenyewe. Kufa kupo, tukifa kwa Mungu mtaenda kusema. Au kama kusujudu ndo kunywa juisi ya miwa kama mnavyoambizana. Mwalimu Ndacha, kuna mwalimu mmoja huyu Usikawe ana mwenzia anaitwa Ndacha. Mwalimu Ndacha ndo kiboko yake. Aje, akija hujaelewa wewe. Maana alisujudu kwa nchi. Yaani maana yake inamaanisha yani soda ya Coca-Cola alitia kwenye gilasi, basi unapokunywa inalia kakakaka. Ndio maana ya kusujudu. Ndo walimu zao. We kiboko umemweza Sheikh Mohamed Mathayo. Yani kiboko eti kwa sababu kaipinda Biblia. Haya, Biblia 7:15 Waamuzi. Au Lutu nikwambia, eh?
Lutu 2:10. Inasema ndipo aliposujudu,
Ndipo waliposujudu,
akainama mpaka nchi.
Biblia inafundisha walisujudu wakainama mpaka nchi. Kwa hiyo Biblia inafundisha kuabudu ni kusujudu mpaka nchi. Otherwise basi, haya tufanye wewe hivyo hivyo, baki na Ukristo. Mimi sijasoma Qur'ani wala sijamsoma Mtume. Sasa basi ibada imefundisha kuinama na kusujudu ardhini. Sujuduni basi, si ndio Biblia hii mnaibeba wenyewe kanisani? Bado mtu atapinga, bado mtu atakomaa. Unakomaa mpaka wapi sasa? Haya, tunakwenda tena andiko lingine, Samueli 24:8. Ukitoka Lutu unakuja Samueli, usiende mbali. 24:8 Samueli. Ibada kati ya kukaa kwenye benchi na kiti au kupiga piga magoti na kusujudu, ipi ibada ya Mungu? Nikirudi sitonukuu maandiko haya, narudi na mapya. Samueli wa kwanza 24:8.
Samueli wa kwanza
anaandika andika Samueli gani anataka kuja kubadilisha hapo kusujudu nchi. Wewe hujaelewa hapo, inamaanisha Muhammadi alioa wake wengi, Yakobo naye alioa wake wanne, Selemani alioa wake 700 na Wasuria 300. Ndio maana yake, anabadilisha. Kumbe kusujudu kuinama kichwa. Twende hapo 24:8. Hapa hajatajwa Muhammadi, mimi sijamtaja.
Daudi naye akainuka baadaye.
Nabii Daudi ndio tunaambiwa baba yake Yesu. Ukisoma 1:1 Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Kwa hiyo Yesu baba yake anaitwa nani? Daudi. Daudi na Suleimani ndio waliojenga hekalu. Oh, hekalu la Solomoni. Huyo Daudi huyo aliyejenga hekalu, baba yake Yesu, mwenye kitabu cha ukoo wa Yesu hiki cha Biblia, anasemaje? Twende.
Naam. Akatoka pangani.
Daudi akatoka pangani, ehe.
Akamwita Sauli, akainama uso wake hata nchi, akasujudu.
Umeona, Daudi na Sauli walikuwa wanainamisha nyuso zao chini wanasujudu. Daudi ndio baba yake Yesu, mkumbuke hiyo. Baba yake Yesu anaitwa Daudi. Akasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni. Basi mchungaji utasikia, oh, hapo maana yake Unywe kahawa nyingi kila asubuhi ukiamuka. Utasikia yemeni, baba mchungaji, wewe ndo kiboko ya Waislamu wewe. Umewaweza, yani wewe ndo kiboko hapa Tanzania mzima. Yani kiboko kupindisha maandiko. Sasa kuna andiko lingine ili hapa linakuja, Wafalme wa Kwanza. Ukitoka Samueli inakuja Wafalme, mwalimu. Wafalme wa Kwanza 18:42. Ibada ni ipi? Kusujudu kwa kichwa ardhini au kukaa kwenye kiti?
Haya, muda umeisha.
Da, muda wangu umeisha. Haya, nimesoma maandiko 12. Nikirudi maandiko haya sirudii. Nikirudia mnatakiwa mpige haleluya mara 7. Nimerudia, nimekosea, sirudii. Nataka leo nitoe mada ibada ya kusujudu, ila nikirudi sitorudia maandiko hayo. Narudi na mapya. Sijataja Qur'ani, sijataja Muhammadi, sijataja hadithi, nimesoma Biblia peke yake, tena Agano la Kale, hata Jipya sijafika. Mwalimu, kazi kwenu, muje muipinge Biblia hapa, utuambie kusujudu, kunywa maji, sijui kukaa kwenye benchi, sijui ndo kuimba. Haya, twende. Nimemaliza mada.
Haya, mwalimu wangu amepeleka mada kwa dakika 20, ameelezea ibada ya kusujudu ndani ya Biblia. Kwa hiyo mwenyekiti mwenza.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Ninamshukuru mwalimu upande wa Waislamu. Amejitahidi kidogo kutaka kupeleka mada, lakini ndani ya dakika 20, dakika 15 amefanya vichekesho. Zilizobaki ndio ameweza kufundisha. Mwalimu wangu, Mwalimu Chikawe, una dakika 20. Simama hapo mbele, fundisha ipi ibada ya kweli kati ya kusujudu. Naomba usiweke vibwagizo wala vichekesho. Simama kwenye msingi, fundisha watu waelewe, watu watoke na kile walichokuja kukisikia. Karibu mwalimu wangu.